Tumekaribisha wageni, wameona muko chonjo, si ndio? Sisi tumekuja tunataka kupitia kule Chwele, wakaweka wakora kwa barabara na mawe na mabunduki, wametuharibia magari kabisa hawa watu. Kazi ya Wetangula, Wetangula nini? Wetangula! Wakoli! Waluke! Watu wetu nataka mnisikie. Wakati huu tukienda kwa kura tutachagua watu ambao wenyewe tunataka. Hatutakubali viongozi tuchaguliwe na watu wengine. Tuko chonjo? Tuko chonjo? Watu wetu nataka mchukue kura. Chukua vitambulisho, mchukue kura, si ndio? Ikifika 2027 tupige kura. Jamii namba 2 katika taifa la Kenya lazima iende kwa ile meza, si ndio? Ile meza kubwa tunajipeleka, hatutaki mabroka huko tena. 2027 ni mwaka ya ukombozi. Harambee! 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 Muko chonjo? Ningependa msemaji pia wasalimie kidogo.
Harambee! Harambee! Kimilili mnasemaje? Eti namna gani? Nisikie tena. Mimi leo nimeona mambo ya ajabu. Baada ya miaka 60 ya uhuru, eti kuna watu nchi hii, viongozi wanapanga watu njiani wapige watu mawe ili tusije hapa kuongea na nyinyi. Magari yetu mengine yameumia hapa, tumesumbuliwa pale huko kwa sababu ya ujeuri kama huu. Nyinyi mtakubali maneno kama haya? Hii ni mambo yenu ya Kimilili kweli ama ni maneno ya viongozi hawa? Tafadhali ninawaomba watu wetu tusikubali maneno kama haya. Tukatae kabisa. Na hawa watu siku inakuja, na siku ya kukuja ni siku ya kura, tuwakatae. Tumekubaliana? Wangapi wanasema tukatae hawa watu? Harambee! Asante na Mungu awabariki.